Ladies and gentlemen, Stann ShotIt hapa. Today tuko na very important schedule. Safari ya Mombasa on board Nurein. Mashata. Gari yenyewe hiyo 2x2. Wako pale Eastleigh. 2x2 sitting. Ladies and gentlemen, boys and girls, Stann ShotIt here again. Leo tuko kwenye Nurein. Kwa wale wajui, I think ukiangalia hapo nyuma unaona ni Nurein. Safari ya Mombasa hii. Random tu wako hapa Eastleigh. Wacha kwanza tuonyeshe basi kabla tufanye kitu kingine. Basi yenyewe hii Scania F360. 2x2 sitting style arrangement, oh sorry, 2x2 luxury sitting. Gari ni recliner. Kwanza hizi viti hakuna, sidhani nimeziona mahali pengine. Gari na charger, overhead chargers hapo, AC, curtains. Haina ni manyanga. Ladies and gentlemen, leo tuko hapa Nurein. Nurein ni bus company ya kwenda Mombasa. Kuna huyu hapa mkubwa wangu habari boss.
Nzuri sana, habari bwana.
Kwema kabisa.
Yes.
Tuko hapa Nurein. Sasa mimi ningependa uambie watu wewe ni nani na hapa ni wapi?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hapa ni booking wa Nurein Bus Service, Bus Company. Nurein tuko na ofisi mbili. Okay, tuko na ofisi nyingi sana. Tuko na town, tuko na mahali inaitwa Makina, kuna mahali inaitwa Mombasa na hapa headquarter.
Ay, Nyamakima mko na ofisi?
Hapa inaitwa Kirinyaga Road.
Ajua watu wengi wanajua, wanadhani gari inatoka Mombasa mpaka Eastleigh direct.
Hapa Kirinyaga Road tuko naye ofisi moja.
Yes. Ah, okay. Kwa hivyo mtu anaweza kutoka Mombasa mpaka Nairobi, asidhani inaingia tu Eastleigh peke yake.
Mpaka Nairobi. Yes. Anaweza kwenda town, tumshukishe town na kuja afike mpaka hapa Eastleigh, tumshukishe Eastleigh.
Ah, okay. Ah, hiyo ni mzuri sana.
Nurein tuko na magari 4.
Ehe.
Gari mbili zinatoka kutoka Mombasa na gari mbili zinatoka kutoka hapa Nairobi.
Oh, gari ya kwanza
Gari ya kwanza inatoka hapa saa 2 kamili.
saa 2 kamili.
Reporting time ni saa 1:30.
Ehe.
Departure ni saa 2.
Saa 2 bila kuchelewa.
Bila kuchelewa. Hatutaongeza hata dakika moja. Gari ya saa 3 reporting time ni 8:30 na departure ni 9 exactly.
Ehe. 9 exactly.
Hatuongeze hata dakika moja. Hapa vile unatuona hapa nyuma yetu, hapa ni booking office ya ofisi wa Nairobi.
Yes.
Tuko na kijana yetu hapa, ticket clerk yetu anaitwa Abdulrazak.
Mambo Abdirizak. Kwema? Na.
Hapa ukiangalia tuko na till number yetu.
Yes.
Tuko na till number. Sisi hatuchukui pesa ati tume kwa namba ya simu. Hapana, la official till number.
Ndio hiyo till number, official till number. Yes.
Hii ndio till number yetu ni 4106500. Hapa ukiangalia kuna sitting arrangement ya magari yetu.
Ya magari.
Yes. Hii ni gari ya saa 2 sitting arrangement yake.
Naanzia sitting arrangement ya saa 2 hiyo 49 sita, alafu ya saa 3 41 sita.
Saa 2, hii ni ya saa 2 pia. Yes, 49 sita. Na hii ni ya saa 3. 41 sita. Because hatujahesabu 1 2 3 4 5 plus 36 VIP na 36 41.
Oh, iko na VIP 5 plus 36 normal, so 41 sita. Ah.
Hapo ukiangalia ofisi yetu ndio hizi, tuko na CCTV yetu hapa. Hapa ndio parking lot yetu. Gari yetu iko hapa nje. Hii gari ni KDP 77771.
KDP 771.
Yes. Imetoka saa 3 exactly. Ndio hiyo.
KDP 77 gari ya saa 3.
Ukiangalia KDP 771N saa 3. Already imeangarishwa. Inangoja waangalie.
Inangoja masaa yake gari itoke.
This is the front face of our office. Ofisi yetu, front office yake ni hii. Inakaa hivi. Unaona hizi luggage?
Oh, bado hata parcel mnafanya mpaka parcel.
Of course tunafanya parcel. Hizi luggage ni ya kuweka kwa gari hizi zote.
Ah.
Hii ndio luggage zingine already zimeingia kwa gari.
Sasa hizi zimeingia leo zinafaa kuchukuliwa na wenyewe.
Leo zingine zimejaa already. Tukiweka hapa tunaweka because space inachukua space kubwa sana. Tukiwachilia luggage yote ifike mara moja, space itakuwa nyingi sana.
Aya, mko na online booking?
Online booking hatuna at the moment, hatuna online booking.
Completely hakuna. Aya, basi ningependa upewe watu namba ofisi in case wanataka kuuliza swali wanapiga direct kwa ofisi.
Namba ya ofisi yetu, hebu nipatie kadamu. Tuko na ofisi zote yetu, namba yao yote tuko nazo.
Namba ya ofisi zote.
Ya Nairobi na ya Mombasa. Hii Ukiona hivi, hii ndio office namba ofisi yote. Ya hii ya juu ni ya Mombasa, hii ya chini ni ya Nairobi.
Acha tuipiga picha tuwekee vizuri ikiwa yote.
Yes.
Abiria wako ungependa kuambia nini?
Abiria yangu ningeweza kuambia kwamba siku hizi mambo zimeharibika nyingi sana. Kuna watu wengi sana wamejitokesha, conmans nyingi sana. Nisaidie na hiyo namba ya simu.
Wacha tuotolee conmen wanafungua page za Facebook, anasema yeye ni Nurein online bus.
Ama Nurein Bus Service.
Wacha tuonyeshe hiyo page. Kindly wachana na mambo ya Facebook. Tuwekea namba ya Nurein hapa yenye unaweza piga ama kuja kwa ofisi direct.
Kuna mtu anajiita hapa, hata ukiangalia vizuri sana. Angalia mtu amejiweka Nurein Bus Online Booking 0756 573 284.
28.
Hana till number. Ako na hii number, anakona watu na hii number, unaona 0756 573 284. Hii ndio namba anaambianga watu watume pesa.
Kindly avoid your page, uni conmen, tutawapa namba official ya kila ofisi ya Nurein.
Avoid this number. Tafadhalini vile mnaambiwa kwamba mu avoid number hii. Huyu ni conman. Angalieni vizuri sana hii number. This is a conman. This is a conman na anaibia watu wengi sana. Tayari ameibia watu wengi. Leo asubuhi aliibia msichana 1500.
Na ana post pictures za Nurein, so be careful guys.
Unaona picha za Nurein yote amepost. Hizi ni magari ya Nurein. Hizi yote ni magari ya Nurein. Hii yote.
So abiria mkuwe very careful. Mambo ya Facebook wachana nayo. Piga namba ya ofisi yenye tutawekea ama kuja kwa ofisi direct usaidike.
Till number yetu ni hiyo tena, hata nimerudia mara ya pili. This is our till number.
Ndio till number 650.
4106500. Ofisi ya Nairobi ni hiyo. Na ya Mombasa pia nitakupatia till number.
Tutaweka yote hapo.
Sawa inshallah.
Nimeshukuru sana boss.
Shukrani bana.
Kuna mtu naona pale.
Anaitwa, huyu ni driver yetu moja. Anajulikana sana. Anaitwa Moha.
Anaitwa Moha.
Kwa jina lingine anaitwa Skipper.
Yo, poa sana.
Deno, mambo. Kwema, ukoaje?
Nashukuru.
Tunafanya nini huko? Na mmekaribishwa sana Nurein. Mbona ni watu wazuri wametukaribisha, hata wanijui, lakini wamenikaribisha vizuri sana. Tumeshukuru sana boss.
Karibuni.
Karibu.
Karibuni sana huku. Mmepata till number?
Services zetu ni mzuri, service zetu ni mzuri. Kila mtu anaenjoy sana. Tuko na wifi, tuko na charger, ngani una charge simu, tuko na maji, tunapatia nini abiria zetu ya maji ya kampuni.
Na wale wa kuswali na wasimamisha mahali wanataka kuswali.
Yes, ukisali obvious, mahali itafika sala lazima gari iwekwe kando, watu wanasali.
Gari inasimama. Kuna kwanza boys mmoja asharuka hapa. Wewe. Salimia watu bana.
Salamia watu.
Habari zenu bwana.
Mtoto wangu huyo, bwana muita boy. Mahali baba anaenda.
Huko tu
Kwa wale hamjui, huyu ni a very good friend of mine, Lamek, mtoto ya Skipper.
hapo.
Karibuni sana Nurein. Ndio hiyo. Na wacha tuonyeshe till number mara ya mwisho. Wachane na jamaa wa Facebook. Ndio till number kindly. Mambo ya Facebook wachana na ndio till number hapo. 410 4106500.
Wherever you are, hata ukiwa Mombasa unaweka kwa timu.
Udeka hapo kwa till.
Yeah.
Haya. Ladies and gentlemen, tuko Nurein hapa. Niko na boss yangu, boss Mohamed Hassan. Karibu sana boss. Haya. Tunaanza kwa vita, shughuli ya vita. Mbona una Isuzu?
Sisi tuko kwa route Mombasa. Mombasa, Nairobi ni Scania.
Mombasa Nairobi ni Scania.
Hii ni barabara ya nguvu. Hii barabara competition iko high.
Yes.
Kama nataka Isuzu, kama Nairobi Mombasa, Nairobi Kampala ni nani, ni Scania.
Ni Isuzu. Ni Scania, sorry, ni Scania.
Ni Scania.
Moyale pia Scania.
Moyale pia Scania pia. Scania pia. Yeah.
So Isuzu
But Isuzu kwa nataka ziko sehemu za huko Garissa kwa sababu hizo barabara si hazina competition nyingi sana.
si gari ya kuwahi sana.
Hapana.
Ni gari ya
Scania ni gari ya nguvu, gari ya nani, gari ya abiria hali ya juu.
Nurein. Umeanza mwaka gani na mbona ukachagua jina Nurein? Nurein inamaanisha
Nurein ni lugha ya Kiarabu.
nini?
Ikimaanisha mwangaza mawili.
Mwangaza mawili.
Yes. Two lights.
Two lights.
Yes.
Ah, okay.
Hiyo ni mimi na mke wangu.
Ah, also ni family business.
Yes.
Ah, so basi ni watoto wenu.
Yes. Yes.
Ah, very nice.
Ni mimi na mke wangu.
Ah, that is very nice.
Nurein means two lights. Nur light.
Nur, Nurein, two lights.
Yeah, like two lights. Yeah.
Umeanza mwaka gani?
Nimeanza 2021.
2021.
Yes. Na nimeanza na basi ya Scania.
Basi ya Scania moja.
Yes. Ya KDD. Yeah.
Ukakuja ukaongeza Mercedes.
Wakati hiyo unajua vile nimeongeza Mercedes.
Wakati hakuwa na nani cheze nani ya Scania. Nikachukua hiyo pesa nani ya nani? Nikachukua ya Mercedes.
Ukachukua Mercedes.
Ya Mercedes.
Kisha Mercedes mbona kuongeza Mercedes nyingine ukarudi Scania?
Unajua ile shida ya Mercedes ni nani, si double nani, double nani, double axle.
Aya, si haina tag axle, haina.
Yes, haina chassis build.
Haina, yeah.
Yes. One nani, one nani, One axle.
One axle. Hawezi ongeza?
Inaweza kuwa modification sahihi.
Oh, lakini saa ile
Wakati hapo kwa nazo. Yeah. Na pia hata gari zote pia.
Songa ku ni nzuri kuliko Isuzu.
Hapana, nzuri kuliko Isuzu.
Kwa hivyo Isuzu. Haya, so gari nne, kuna zingine zinakuja.
Saa hii tunapiga pamoja mbili ziko kwa jikoni saa hii.
Kuna mbili zinakuja.
Ziko jikoni.
Route gani?
Mombasa Nairobi.
Mombasa Nairobi.
Day.
Haya,
Mchana.
Hapo sitapea watu changamoto kidogo.
Hiyo basi haijaonekana bado.
Itakimbiza watu hiyo.
Kama hiyo basi hiyo haijawahi onekana basi kama hiyo nani Kenya hii.
Mmesikia hiyo basi haijaonekana Kenya hii.
Yes.
Tunangoja tutawaletea hiyo basi ikikuja.
Ile latest model ya Scania na bodi imejengwa nani hali ya juu.
Bodi inatengeza master ama Master.
ni master. Lakini kuna kitu ambayo tunafanyia itakuwa ya maajabu kabisa.
Hiyo tunangoja sana hiyo. Tunangoja sana.
Yeah.
Haya, unapanga kufungua route za mbali?
Oh yes.
Ama
Mwaka ujao Mungu akituweka hai. Tunaweza Kampala.
Unaanza Mombasa, Nairobi, Eastleigh Kampala.
Yes. Kampala. Nairobi Kampala.
Tutakimbiza watu.
Hiyo tunaanza vizuri.
Competition is healthy.
Hiyo tunaweka. Hiyo tuko na kama driver kama nani kama huyu ndugu yangu huyu.
Muonyeshe ndugu yetu hapo.
Huyu ndio maarufu.
Yoko Manduli.
Ndio maarufu sana huko Kampala.
Wewe ndio dereva maarufu sana Kampala.
Yeah. So Kampala tunaweka watu mbio.
Vizuri, hiyo ni mzuri, biashara ichangamke.
Yeah.
Abiria wako utawaambia nini?
Abiria yangu naambia hao si abiria peke yao, hao ni partners na sisi.
Ni partners wa Nurein.
Yes. Hao ndio hata wametufikisha mpaka hapa. So kama kuna shida wao wanatuambia na tunarekebisha kwenye wanatuambianga.
Namba ya ofisi unaweza patiana ama utanipa niwape baadaye?
Utakupa.
Sawa sawa. Nimeshukuru sana boss.
Asante sana. Thank you so much.
Asante sana.
Asante kwa wateja wangu pia.
Salimia sana. As you have seen, ni mdosi wa Nurein. Tuko Eastleigh. Ndo sasa basi gari yetu ile pale.
Tuko hapa Eastleigh. Tuko hapa.
Nini unasema bana? Kuja hapa, ongea vizuri bana. Tafuta bibi.
Good morning Kenyans. We, nimeoa.
Salimia bibi basi.
Jua ena.
Kwa kijiongelesha.
Sio yule ndio kondakta wetu.
Yes. Haina shida.
Mtaboe, mtaingia ndani.
Kwa nini? Kubra Business, Wheel Cup zote ziko.
Leo unatembea na auto peke yake.
Natembea na
Sasa hii si ndio wamechange.
Leta ile bei.
Ay. Amen.
Halo. Naam.
Shika mpe leo niko.
Kuna mtu nani? 003. Password Nurein 003. Space ama imeshikana. Bana yenyewe kuwa mwalimu wa chem ni mbaya. Hizo break. Acha waendelee kukanyaga.
Wameshika breki.
I think huku ndio nini inakuanga chloride exide, si ndio?
It's chloride, si chloride.
Si chloride dioxide.
Sasa unajua niko useme bati Lamek na Lamek bati. Tofauti ni gani?
Bate ni lami.
Nilikwambianga Mathare kuna mtu ina miss huko ndani. Na ni huyu. Anafaa kuwa huko. I think ilikuwanga hii side. Niliwahi kuja kubuy betri ya gari yangu.
Stan anasema hajaiona mdosi mpoa kama huyu anakuangalia soda kwa njia. Stan, unaenda raundi lakini unapewa pesa ya soda.
Bwana. Unaambiwa karibu sana. Sasa kidogo tunaambia acha waingie.
Alafu usikie kijamaa kinataka kutoka.
Tutakosana bana.
Nitakiweka makofi.
Tutakosana.
Uzuri najua kwake.
Hiyo siku tutaenda hiyo siku.
Hiyo tu tunakuendea.
Eh.
Kwanza tutapiga kambi hapo.
Injini inatokea Imara.
GM.
GM ah.
Aluko ameambiwa Isuzu ni gari za Northeastern. Hiyo nayo ni mbaya.
Hiyo kwanza tunafaa kupost kesho.
By the way, hiyo sitakuwa. Si ndio?
Eh.
Hiyo hutakuwa.
Kwa hiyo clip sitakuwa. Unaambia booking.
Hiyo ndio watu watakaa.
Hiyo nayo kutakuwa na mafeelings.
Sasa tunafanya inge kwa gari.
Nishajua comment. Ingekuwa mimi ni GM nisikie hivyo nafunga duka.
Lakini umesikia amesema nani Mercedes ni better kuliko Isuzu. Sasa ndio imenishangaza.
Actually, I think Isuzu pali na ina beat zingine ni consumption.
Fuel. Consumption.
The way
Unaona nani nao walisema
naona kwa chloride hapo, I think hapo ndo wanapitia na mix. Alafu jamaa tu nyuma yetu ameona tumepita huku pia ametufuata.
nimeona wako na idea moja.
Ndio huyo ndani. Juu nilisikia boss wa Royals anasema anabadilishanga lining sijui after trip ngapi. Hiyo Royal.
Ay, lakini ile Royal nano wanabadilisha hiyo siku kwa siku.
Haya. Guardian ilikuwa the same case. Linings zilikuwa zinabadilishwa sijui after trip ngapi. Na maybe kwa spare part kidogo mimi hata nilidhaningi ni P360.
Kwa nini? La lakini
Si ni 310. Juu ukiangalia CP 201 ni P360, 202 ni P360. Lakini niliona wameirudisha manual ya 8.
yeah. Lakini kuna siku nimepanda na Royal ya kwa mtu hapa basi tu. Nairobi ilikuwa naingia saa 3.
Mchana.
Sijawahi rudia mchezo.
Na kuko na jam. Skani yao.
Mtito tuliingia saa 9.
Mpaka saa 9 na nilikuwa niende safari Kisii.
Mwizi ni mwizi.
Alafu tunafika jamaa hata hijui kitu inafaa kufanya.
Mwizi ni mwizi.
Usiku. Niliingia saa 6 hapa, nilikuwa kwa hoteli fulani hapa.
Dan, umesema bro inaweza kuuma sana ukisikia nimefanya bad deal.
Itaniuma. Itaniuma. Watu wa Maika. Come on. Huyu hata hafai kupewa Waende nayo, warudi nayo wakienda.
Juu anajua nikirudi nakataa kuingia Kisii.
Juu akirudingi at times anakatanga kusimama Kisii. Anapita nje kama ya watu wengine wamepandia Kisii hadi watu wamesimama. Alafu ile gari haina terriers ni single. Wacha tufike weighbridge. Songa mbele, nyuma kidogo, songa mbele tena, alafu kidogo, dereva leta leseni yako tafadhali.
Rudi nyuma. Kiendelee juu.
Nikaona kijamaa kimeshuka kinaenda kuenda huku.
ايه
Akaenda vizuri.
يعني ايه
Sio wakamalizana vile walimalizana.
waxay ma noo gadeen
Kufika Migori pia watu wanataka kuingia ndani ya gari pia.
ya
Ikabidi tu tumenyorosha nani.
diyaar ani six maana gaarigu yaa lagu xiray meesha.
So kurudi tukaenda na ni usiku na kuna curfew.
Gawaari yaa lagu xiray meesha. Gurigeena mase guri kala ii dhigay muxuu ahaa baalka waxaa sheegaysa
Tukaenda tukalala Narok, ilikuwa sijui ni almost 1 hour ama 2 hours. Tukashuka Kisii.
aa yamal ii dhigay furaa miya
Hiyo siku mimi nilishukia Kisii nikaenda kwa nyumba, hao wakaenda kubeba kanga.
furihii gaarigana igu dhib
I think hiyo ndio siku, ni ile siku Dangmo wameturecord basi mbili.
furaha gaariga igu dhib mise gaariga
Jamaa wao wakaenda kanga.
Tukarudi tukifuatana, moja ilikuwa
ya
Kurudi
imelala.
so basi mbili zimejaza tu wanafunzi wa kanga mpaka wengine wako sijui kwa bonnet ama wapi.
asaga 8 maana soo maa adi 7 tata bixina
Tukanyorosha Nairobi. Ilikuwa ni hivi.
Twende twende.
intuu asaga taa lagu dhahay boorsada mid hal bisa loo ogolyahay
Twende twende. Darmo wakatupata pahali walikuwa na huyu jamaa basograph.
marka
Nilifinya pararira hiyo siku.
maya waan u sheegay waxaan ku dhahay guriga
Watu wanaamka
maya xoolaha meel cidlo ku baxaa ku ogaanay waxaa kama yeelaysa.
Anadhania mimi ni World Bank hapa.
Shida yake ni akikuona naye. Junction.
Nana jiba. Aete yana. Ete yana. Nando vasemba.
Nova. Najuanga tu hiyo Nova.
Kai.
Kuna mtu aliniambia, kuna mtu aliniambia nisiwahi amini Mkamba akiniambia Nova kaa tunaenda hii inaenda hivi.
Akuje, kuna mtu akuja? Ah, wanaume hawa hapa wote.
Gari ya Malindi hii.
Acha waende.
Tuingie kwa Muli. Eh?
Muli angekuwa anapiga simu, acha tu ae mbele mbele. Muli huwa anapiga simu.
Nani Muli?
Ukiona hivi leo anazidiwa. Tembee tu kae mbele yao. Kuna ligi imekuwa kali.
Kaa kislex kidogo hivi.
Wa.
Ile ilikuwa ni mashi, ilikuwa mbele na gani? Mashi ya green na sijui ni sikuona. Gari tu tunaweza omba zisikuwe mbele ni kama kina Zajo kwa
Hiyo ni gari ya saa 4.
hizo za mrengo hiyo.
Hiyo ni gari ya saa 4. Ile mashine nasema.
Yes.
The famous chumvi. Wawili kwa hii babu.
Hizi bumps niliziruka pia.
Ah, ilikuwanga hapa.
Ilikuwa somewhere hii bump. Kama ile noti yangu nadhani hata huwa najali naiendesha aje. Hiyo gari naweza ruka bump, shimo, nini.
Ona worries.
Unajua hiyo nikiamua service kumbe ni mashi mbili.
Eh, mashauri.
Nikiamua service haiwezi nikula hata 30K.
Na ni anywhere.
Yeni.
Si lazima upigie gari makanika wako muulize unapatikana lini.
Sasa
Then unaona aje? Hapa ni Malili ama hapa ni wapi?
Kiombo.
Jumbi tushapita bana.
So hapa ni wapi?
Hapa ni Malindi.
Mali. Sasa unaona sijui tofauti ya Malili, Salama.
Alafu kutoka hapa ndio tunapita Distinct ndio tuingie Salama.
Ukienda mnasimamanga district ama
Ni huko juu.
sionangi haja ya stops mingi.
Na unaenda tu hapa.
Kama Kampala stop ni moja.
Hii ni trailer.
Kwa ena hii ni ena hii na 3 man.
Hii ni trailer
1, 2, 3.
Haya, mchunge wao masha wasikuje kufungia hiyo parking. Na siku tumeingia hapa sijui. Haya, ndo tunaingia Distinct Malili, brief stopover saa 4:30. Kumbuka gari imetoka saa 3. So hiyo ni 1 hour 30 minutes. Masaa iko sawa. Ngoma yenyewe hiyo. Brief stopover. Haya, also kumbuka we are on Kubra business.
Mwenyewe dereva mwenyewe 001.
Oni Kamagera.
Hapo vipi? Mimi ndio unaitwa Kamagera bwana.
Pole pole dereva basi.
Tutakulaani.
Ndio hiyo dereva. Haya, gari full cap. Hiyo ni mtu mbele. Funga. Fungua. Wheel cap. Ngoma ina wheel cap mbele mpaka nyuma.
Hii ni ile ya Gadhi. Kwa nyuma kidogo. Sasa ligi imekuwa moto.
Sasa ni mzuri sasa.
Oh. Hiyo chaja. Hebu saidia una type C yao hapo.
Kuna mtu aliwahi ya nini jemi aina imeumwa hapa nyuma chini hivi, akauliza kwani ni panya imeuma.
Huyo alikuwa na hadithi.
Sasa unajua hii ni fiber. Na hiyo fiber ukinini kidogo hivi piu, chill chill chill. Kuna trailer huko.
Unataka
Mimi
wapi? Mambo yangu ya leo. Hapo.
Haini kofia na si yangu. Sasa wakina huyu jamani kwenda pahali hapa penye hakuna klabu hata moja. Ndio walewe lazima watoke kwa mashambani wakuje hadi huku kwa nani.
Na
Hakuna fisi.
nani kwetu?
Hawezi kosa kuishi na wanyama mwitu.
Ah, si hatuishi na fisi my friend.
Hamuishi na fisi.
Hapana.
Hapa hakuna fisi.
Alafu kwetu mimi na Collins tulisema lazima tutaweka bar, Wines and Spirit kwa lami.
Hamna.
Hawana.
Lady.
Acha uone ka stage ketu mtu yangu kamechanganyikiwa.
Usipochukulia
Hata unaweza yaani mimi siku zote nimeshuka Mombasa, sijaibahatika nishuke kukiwa kunyeshi. Kwa ni mvua tu. Imagine unapitwa, gari inaenda inasimama, inakuja inakupita. Juzi nani walifanyaje akina Janamu na Tamidi? Nikaa kwa nakimbiza hiyo Tamidi. Tamidi akasimama.
alimkaribia.
Ah, hiyo alikuwa amenukiana hivi.
Ya leo jamaa alipimiwa mafuta.
Ah, huyu jamaa anataka kutembea kutoka pale Sultan.
Askari wanaonanga nini lori hivi.
Wajue lori ya mchanga kama hii ni pesa ngapi hii? Hii thao mbili.
We.
Bila bargain hapo.
Mbili hujaswatia.
Eh, hii tulipula ni thao mbili.
Pesa ya haraka haraka.
Single ni thao.
Kila stage office ya polisi.
Eh. Kwa hiyo lori ya mchanga, kwa lori ya mchanga. Akaweka mkono aliyeweka mkono nyuma.
Umesema hapa ni Makini.
Yes,
Na hii stopover kwani haijaishika? Hii stopover hii.
Hii ni ya matrela hii.
Oh.
Haki mama.
Kwa nini unauliza hiyo swali bwana? Sasa nikiuliza nini kwa wazimu gani?
Nikamwambia ni gari ya saa 3. Ama tupigie TJ tumuulize.
Nakuru, ngoja, wacha nikuulize. Wacha nikuulize. Na swali tumpigie sawa ndio hiyo 625.
Ah, iwe rahisi tupigie TJ.
Swali ni Nakuru Nairobi ni masaa mangapi?
Masaa 3 siku hizi.
Hizi gari zinatokanga almost 7 ama 6:30.
Hizo ni matatu.
Hizo zinafuatana tu hivi.
Hii gari kwa nini ana leak ya nyuma? Kwa nini anabeba nini?
Hata nilikuwa nashangaa ni wapi kumenyesha.
Ni nini hapa?
Kuna kitu ina leak.
Si kitu inalika.
Hiyo ni kama kitu mafuta.
Maji imeingia kwa hizo nini?
Ni kama mafuta hizi maji.
Hizi.
Enda, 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 enda.
So hesabu tulikuwa tunapiga hizi gari siku hizi kutoka Nakuru hata 7.
Kwani ako peke yake kutoka Nakuru? Kutoka Nakuru yenyewe kuna jam, kutoka Nakuru town kuna jam. Jam inakuja kuishia Barnabas.
Gari imetoka. Gari imetoka Nairobi, wacha kutusumbua.
Hebu pigia TJ tumalize hii story mara moja.
Wacha kutusumbua wewe mzee.
Sasa gari inatukula kitu. Ama kuna nani? Huyu jamaa anaitwanga aje?
Dan Mau, pigia Dan Mau.
Ah, bana. Hii ni nini haina network kwa zake Airtel. Acha nipigie Fabian Rono.
Hadi umesema imagine inatoka wapi?
Si maji.
Kama ni gari ya Malindi imerudisha zile dish kubwa za kubeba samaki. Zile
Hapa Emali bro, natafuta Mtito na mpaka natoka.
Mali inakuwa refu ni kutoka Kibwezi. Watafutaga hii Mtito, unaona hii Mtito haipatikani.
Bas, nasema ni ile kona tu.
Alafu
Nakaza gari 200, napiga kona bado.
Kweli.
ukitoka Mombasa, ukitoka Voi ndio unaona Mtito ni mbali.
Kuanzia Voi mpaka Mtito mbali. Kuanzia Kibwezi mpaka Mtito mbali. Yaani
Sasa ujue
Sasa mimi malionanga ni mbaya ni Mtito Voi hiyo tu.
hiyo nayo huwa ni mbali.
Stan.
Eh.
Sasa nyinyi mnaenda mbali. Ujue shosho yangu ni mshamba.
Ehe.
Ocha si ni pale nyuma, lakini atanipigia simu nimnunulie manyanya na kitunguu.
Yes. Umnunulie hapo.
Haya.
Umpandi ukipanda upeane.
Haya.
Unapeleka gari ya nani? Mpaka nikauliza jamaa tulikuwa na kwani leo Mtito imesonga ama ni mimi ndio siendi? Sasa uzuri Mtito Voi siku hizi imekuwa short juu ya mashimo.
Ai.
Unakuwa active kidogo nini nini imepita.
Hapo hata nikiwa jaba mimi ulala.
Umekuwa achi ndio analala na taksini.
Eh, umefura hivi lakini unalala.
Hadi siku tulienda Malindi kina Gamlo alilala akiwa na taksini kwa mdomo. Jamaa alilala na CD.
Mlitoka, watu wanatoka wanaenda mazishi kwa kina TJ. Wanafika kwa njia wanasikia kuna jam, watu wanageuza statement, wanaacha kwenda mazishi wanaenda Malindi.
Lakini hiyo ni bamba. Jamaa amejaza taksini hapa lakini amezima hivi kwa kiti.
Utazima.
Hey.
Hiyo siku tulikaa kwa jam wewe. Si ni ile siku ya kukaa kwa jam Mtito Andei.
Sasa lakini kama kuna jam ilikaa sana ni ya juzi hapa nini Sultan. Ile yenye ilifanyika hapo kwa SGR. Ajali
Pale mbele. Unajua kwa nini?
tushapita.
Hatujapita. Nitakuonesha ni wapi.
SGR huko hiyo siku afadhali hata nikwambie KDJ hii mash nini?
Yes. Sasa wewe unaona niulize Kibwezi.
Haya.
Huyu jamaa kumbe hata hakuwa ameenda mbali. Ona ndio huyo na mabreki.
Eh, amekumbuka anaingia hapo.
Hamna ndi wala ndoo.
Basi kaa ndo hizi.
Haya.
Ali.
Ni Marmush.
Gari ya Ali.
Ni Kenya.
Sasa najua tukitoka hapo.
Unatembea sasa hiyo yako bana. Maskini.
Bana, wait, hii ni ile gari ya saa 2.
Imagine, mimi nakwambia huyu.
Hapo gari ya Chief Rogers Were. Huyu jamaa alikatanga 245 ya end.
Ladies and gentlemen, hai ndo tumeingia Mtito. Mtito tumeingia saa 6 na dakika 50. Kumbuka gari ilitoka Eastleigh saa 3. So gari imejaribu. Na jamaa pale chini anacheka cheka huko. Jamaa mjinga sana wa jamaa. Sasa ndio safari ya kurudi. Najua kuna wenye walicomplain, oh, mbona ulifika Mtito? Ni hali ya kazi bana. Wacha sisi turudi Nairobi. Next time tutaenda mpaka mwisho. Thank you.
Hivyo sasa.
Sasa nyinyi ingieni kwa gari. Muwe na safari njema. Utaambia watu jina ama tuko Mtito, tuko na inspector wa Nurein.
Yeah? Yeah.
Jina na
Naitwa Zuma Joseph Zuma Mtunga.
nimefurahi sana kujua Joseph.
Yes.
Hapa challenge ni gani Mtito, ama mambo iko safi kabisa?
Hapa mambo hapo Mtito, mambo iko shwari kabisa, hakuna shida yote.
Abiria wako utawaambia nini?
Abiria yangu nawaambia waendelee na kuwa na sisi, waangalie service yetu, in case any complaint waniambie.
Wanasema. Aya.
Lakini mpaka sasa hakuna complaint yoyote.
Hakuja kuwa na complain.
Dereva zangu ni qualified, gari zinapelekwa vizuri na hakuna shida yoyote.
Hakuna shida yote. Hata vile tumekuja pia mimi nimefurahi vile tumekuja vizuri sana.
Yeah. Umeonaje?
Yeye vizuri, hata nimefurahia safari.
Dereva anaendeshaje gari?
Vizuri sana, very careful.
Any complaint barabarani? Overtaking?
Hakuna. Kwanza abiria wanataka kuja kukaa hapo, wanauliza kama wanaweza kaa kwa bonnet.
Kila kitu. Kwa bonnet, okay. Hiyo ni vizuri, hiyo ni vizuri.
Yes, So sasa watu wa Mombasa hao wakitoka sasa.
Sawa sawa. Yeah. Okay. Safirini salama. Wacha niendelee na kazi.
Sawa sawa.
At least niangalie zile zingine ziko namna gani.
Ni sawa, tumeshukuru sana kujua kabisa.
Yeah, tuko pamoja. Safari njema.
Haya, asante.
Thanks a lot.
Haya. It's 3 a.m. around 55, and this is my bus back to Nairobi. Unasikia hata sauti yapotea.
Pata pancha mtu. Najua sasa pancha ni hapo hapo.
Ni hapo hapo.
Kaweka kando kama hapa. Eh?
Yesu Kristo. Enda na huyo, enda na huyo.
Wakumbuka mtu ya kabaiki hapa.
Anapanda stairs.
Eh.
Upandishwa stairs.
Eh. Garaji. Umejionea maneno.
Jinsi. Guys.
Gari
Wewe acha jeuri huyo, hata sikuwa na hiyo gari. Sawa. Hiyo jeuri na kiburi hicho wachana nayo. Hakuna mtu hata rais mmoja hakuzikwa na gari. Kuna jeuri hapo mgongoni gari chako hapo. Utakufa ukiacha ile kiatu hapo. Kenya ni yetu. Kuna cha mtu wa Mombasa, Kenya ni yetu. Kenya ni yetu. Na tunajivunia kuwa Wakenya. Sisi wote hapa ndani ni Wakenya. Wewe ng'are hiyo baba. Ng'are mwanangu. Stop chewing miraa, then you make a lot of noise. Eh? Eh? Ready? You stop Lot of damage, a lot of noise. Why?
Unangojea ni nini?
Soo baxay.
Aragaya sugayna.
Angalia ile side mirror wewe.
Yeah.
Kama asaga side mirror mufiiriyo.
Ah, sawa. Sawa.
Meesha istaag aad bas dhaxaa istaag.
Ah.
Angalia wale wengine.
Magaalo rabtaa.
Hii zili inataka iombewe sana, iombewe sana.
Ha?
Kama hizi magari zichomwe siku moja wapate haki. Kama mtu ananunua gari hana parking, anakuja kupaki kwa barabara.
Hata wewe nakwambia ufanye.
Ah, sasa ni nini?
Mzee Simba suka.
Ah.
Soomaalida dulqaad male moogta.
Ah.
Yar sabarkaa ka yar.
Twende bana.
Istaagaa xiran. Mzee Simba ma maxay waa degay mzee.
Gabadha maxaa loola jijigayay?
15 jir uu rabaa mzee, ma rabo gabar weyn. Bakinka inuu gadho wuu rabaa.
U socdaa markaa dan.
Bakin uu rabaa inuu geliyo. Inta waa damaysiinaa.
Dadkan dad inay sugayaan meesha.
Dhib maana.
And just like that we are back in Nairobi. Tamati ya safari sasa. Wacha tukalale kidogo, watoto wamechoka. Piga return sio mchezo. Thank you for watching. Kindly remember to like, subscribe, share, comment on the video. Asanteni sana.